Nyota wa klabu ya Azam na timu ya taifa ya Tanzania, Feisal Salum Toto, anatarajiwa kuwa miongoni mwa wachezaji watakaoshiriki tamasha la vijana linalofanyika Juni 12 katika viwanja cha Mao Zedong kuanzia saa 10. Akizungumza na waandishi wa habari, mratibu wa tamasha hilo amesema lengo ni kuwapa vijana nafasi ya kuonyesha uwezo wao na kukuza vipaji ili waonekane na kupata nafasi katika vilabu mbalimbali.
Kwanza tuweze kuelewesha kwa nini tumefanya matamasha na mechi kama hizi. Sisi ni Vijana Foundation ambayo tumejikusanya wenye lengo la kukuza vipaji, kuibua vipaji, lakini pia kukuza mpira na kwa vijana haswa wa Kizanzibari. Sasa tumekuwa tukiibua matamasha kama hii, lengo kabisa ni kuwapa fursa wale vijana kuonekana katika vilabu mbalimbali, wadau wa soka, mawakala, lakini pia watu wa mipira kuja kujionea pale. Sasa matamasha kama hili yamekuwa ni daraja la fursa na vipaji, kwa sababu mitaani tuna vipaji vingi sana ambavyo tumekuwa navyo na havina kazi yoyote ambavyo vinafanya. Sasa matamasha kama hii kuibuka kwake yanasaidia kuwapa fursa, inakuwa ni daraja ya kuwapa fursa wao kwa ajili ya wao kuonekana na vilabu, lakini pia kukuza maendeleo ya mpira. Mgeni rasmi wa mechi tunategemea kuwa na Lieutenant Colonel Shamhuna, luteni wa KVZ Zanzibar.
Ndio.
Ni mdau mmoja mkubwa sana wa mpira ambaye ametusapoti pia, ametubeba bega kwa bega katika kufanikisha maandalizi haya yote. Sasa tunamtegemea yeye pia kuwa mgeni rasmi wa pale.
Kwa upande wao, makocha wa timu ya Ferati na Kwacha wameonyesha kujiamini kuelekea mchezo huo, kila mmoja akieleza kuwa kikosi chake kimejiandaa vizuri.
Bado tuko katika maandalizi, tumebakisha siku yetu moja hii kwenda kumaliza mazoezi yetu ya mwisho. Niko na wachezaji wamejiandaa vizuri kiafya, kiakili na wana motisha ni nzuri, yani wana ari katika mchezo huo, wanatamani kama iwe leo. So unajua kitu ukiwa una ari nacho na una uhakika nacho, wana hamu kama leo. Na uzuri walizonaambia wachezaji wangu walisia mazoezini na wenyewe walivyo, wanataka kumuonesha kitu kocha Jazi kwa wana kitu.
Sisi kama timu Kwacha tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, kuwapa burudani wale ambao wote watakaofika katika kiwanja cha Mao. Tumejiandaa kutoa vitu kama vitatu kupitia katika mchezo. Cha kwanza, tumejiandaa kutoa burudani, kwa sababu michezo kama hii inahitaji sana pia burudani iwepo, ili wale ambao wanaokuja wawe wamefika kuona kitu kizuri ambacho wakiondoka pale uwanja wa Mao waweze kuhadisiana mpaka wanapofika majumbani kwao. Cha pili, tumejiandaa kushinda hii mechi, kwa sababu unaweza ukatoa burudani lakini usipate matokeo, inakuwa ni kama work done is equal to zero. Kwa hiyo tumejiandaa pia kushinda hii mechi na ndio maana tumeamua kufanya selection nzuri ya timu yetu katika laini zote nne hizi, kuanzia laini ya goalkeeper, laini ya defense line, laini ya midfield pamoja na laini ya striker.
Tamasha hilo linatarajiwa kuwa jukwaa muhimu la kuibua vipaji vipya na kuongeza nafasi kwa vijana wanaotamani kucheza soka katika ngazi za juu. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV.